Ili likimbie lisikaribie. Usio ukaroga kishetani kikaingia kwenye nyumba yako, kitakuvuruga tu. Familia nyingi hawaelewani za Kikatoliki. Useme basi tunamezea tu, ila familia zetu zingekuwa kila familia inatembea na mabango yake, wanakuambia changamoto zao ndani ya familia, ungeweza kukamata na kinywa kusema, kuna watu wanaishi maisha ya hivi. Familia zetu zina changamoto nyingi sana. Tumkaribishe mama kwenye familia zetu. Wengine wana changamoto za watoto, wengine wana changamoto za majirani hawaelewani, wengine wana changamoto za mume na mke hawaelewani, wengine wana changamoto za mashemeji, wengine wana changamoto za baba mkwe na mama mkwe, wengine wana changamoto za wawifi, wengine wana changamoto za changamoto zimezunguka. Kila ukifanya hivi anatokea huyu, ukifanya hivi kinatokea hivi. Mwalike mama, mwambie mama, tunakukabidhi familia yetu na tutasali rozari kila siku ili uendelee kuilinda familia zetu. Hatutapata nguvu ya Mama Maria kama hatukaribishi Mama Maria nyumbani kwetu kwa kusali rozari. Tusali rozari. Jiweke mikononi mwa mama. Mama ana uwezo wa kukusaidia. Hakuna vita inayoweza kumshinda mama. Haipo. Hakuna vita inayoweza kumshinda mama. Mama atakufanya ushinde vita yoyote inayokukabili katika maisha yako. Mama atakupatia mbinu na silaha ambazo hujawahi kuziona, silaha ambazo hauna namna ya kuzipata kwa njia yoyote isipokuwa kwa njia ya mama, kwa sababu Mungu anapitisha kwa mama silaha zako za kuja duniani ili kukuepusha na mambo ambayo yangeweza kukuangamiza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutasimama Naomba tutapiga makofi. Yesu ananipenda hata kifo hiki cha ukweli. Tazama huyu mama, huyu ndiye mama. Pale msalabani alitamka bila kuficha. Tazama huyu ndiye mama. Ninaimba jina la mama niliyepewa, najifunza mimi na Yesu ni wa mama. Bikira mama Maria nampenda, mama wa msalaba nampenda, nikiwa kwenye shida sitatapatapa ovyo ovyo. Tazama huyu mama, huyu ndiye nitamwendea mama anayenijali siku zote. Tazama huyu mama, huyu ndiye